Ndugu wananchi wa wilaya ya Kigoma, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha kwenye ugeni mkubwa ambao unawasili kwenye wilaya yetu, ugeni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kuzungumza na Wanakigoma, na sisi Wanakigoma tumekusudia kuifanya Kigoma ilipuke, Kigoma ilipuke kwa shangwe, furaha, nderemo, vifijo na vigelegele kwenye kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumejiandaa wilaya ya Kigoma kuhakikisha kwamba kwanza dunia inatakiwa istuke na ione namna Wanakigoma tulivyojipanga kumpokea Mheshimiwa Rais. Tumekusudia kufanya miujiza, tuwe wa kwanza katika mkutano huu kwa kujaza watu wengi kupita kiasi. Wanakigoma tunayo kila sababu ya kufanya hivyo kwa sababu sisi tuna upendo na Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee. Upendo alioonyesha Mheshimiwa Rais kwetu kwa miradi mikubwa ya maendeleo katika kipindi chake cha serikali ya awamu ya sita, sisi tunaweza tukaulipa upendo huo kwa kwenda kumsikiliza tarehe 14 mwaka huu mwezi huu, kwa maana ya kesho kutwa, siku ya Jumapili, atakapokuja kufanya mkutano mkubwa kabisa utakaofanyika hapa na kwenye viwanja vya bandari kavu ya Katosho. Uwanja huu ni uwanja mkubwa sana ambao hauna mwanzo wala mwisho, na sisi tumekusudia kuujaza uwanja huu mpaka uwanja huu ufurike kabisa. Na kwa maana hiyo basi tunawaomba wananchi wote muhudhurie kwenye mkutano huu mkubwa ambao utafanyika kwenye eneo hili la bandari kavu ya Katosho. Kabla ya mkutano huu wa tarehe 14 yapo maandalizi ambayo tumeyaita kwa jina la maandalizi ya upendo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, kesho tunawakaribisha jogging clubs zote za hapa Kigoma. Tunakutana station ambapo ndio mwanzo wa reli ya kati. Tunakutana hapo na tutafanya jogging kuanzia saa 1 asubuhi kuelekea eneo la mkutano atakapofanya Mheshimiwa Rais. Lakini tarehe 14 asubuhi tutafanya matembezi ya upendo kwa Mheshimiwa Rais. Hapo tumealika makundi mbalimbali. Hapo kuna bodaboda, kuna wajasiriamali mbalimbali, lakini kuna makundi kadhaa kama vile machinga, vijana wetu wa machinga watakuwepo, tutakuwa na vijana wa jogging, tutakuwa na vijana wanajiita sisi na Tanzania, sisi na Samia na kadhalika, wanawake na Samia. Makundi mengi tumeyaalika siku ya tarehe 14 asubuhi, na tutaanza saa 1 kamili. Tutafoleni hapa kwenye eneo letu la station ambao ni mwanzo wa reli na sio mwisho wa reli kama watu walivyozoea, kuelekea kwenye roundabout ya samaki, alafu tutateremka mpaka kwenye eneo ambalo Mheshimiwa Rais atafanya mkutano wa hadhara. Huu ni mtoko maalum kwa Wanakigoma. Nafahamu mkutano wa Mheshimiwa Rais haiboi, haipoi, haipoi kabisa. Wasanii wote wakubwa watakuwepo, kundi kubwa la wasanii litakuwepo, na kwa maana hiyo ni mtoko maalum kwa Wanakigoma, lakini ni mtoko wa kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anakuja kutuambia amepanga kutufanyia nini Kigoma. Ninyi mnafahamu juhudi zake katika serikali yake ya awamu ya sita za kuifungua Kigoma iwe kitovu cha kiuchumi na kitovu cha biashara. Mimi nitakuwepo, naomba nanyi muwepo kwenye eneo hili la viwanja vya bandari ya Katosho ambapo Mheshimiwa Rais atahutubia. Tuje kwa wingi tumuonyeshe upendo wa Wanakigoma. Karibu sana.